Nikikosa leo, kesho pia ni siku. Looking for cash money, mina saka ganji, nikipata leo nashukuru Mungu.
Jeni wase, mi naitwa Fredi, niko na miaka 25 na make product inaitwa Mwachaka. Hii ni pilipili noma sana, ita bring your meal to life. Unataka kuicheki? Karibuni kwa ofe yetu. So hapa tuko na beshte yetu anaitwa Difre, atatusaidia kujua hiyo process ya kumake Mwachaka. So Difre, hapo unadu?
Beheading.
Ah, kabisa. So beheading ni kutoa stocks za pilipili. Unajua pilipili huwezi chukua na stock. So this is what we remove, we throw away. Unabaki na pilipili poa. Hii ni pilipili kwanza inaitwa bird's eye. Ingine kali kuruka. Ukihandle hizi vitu lazima ukeep in mind ni pilipili, ni irritant. Inaweza kuirritate skin, inaweza kuirritate hapa sinuses. So always make sure umevaa gloves ukihandle pilipili. So pilipili zimedeheadiwa hivi ndo zinakaa. Pilipili poa, pilipili za red vizuri. So after tumetoa hizi tumedehead pilipili, unapata ziko red vizuri na hazina stalks. Pilipili perfect yani. Texture iko even, hivyo ndo unajua uko na pilipili poa. Sasa step 2 kutoka hapa ni kuweka hizi pilipili kwa mashine. Karibuni mcheki vile tunazifanya. So hapa tuko na mashine yetu. Hii ndo mashine ya kushred pilipili. Step 2 inaanza na kuweka pilipili kwa mashine. So you just pour it in and then simply tunawasha machine. Step 3 ni ku prepare ingredients, namely garlic na ginger. Na pia hizo zitagrindiwa na the same machine ka pilipili. So what we do, take garlic, unaanza na garlic fresh kwanza. Unachukua pestle and mortar. Unaona ukifanya hivi, after that utapata garlic zimetokana, so hazina skins. Unaziweka tu kando. Then zile skins zimebaki ni loose, so unaweza zipeel off tu. So after this utachukua pia ginger, unaziclean, alafu unazishred pamoja. After ume clean utakuwa na ginger clean na ukiikata haita contaminate anything. So kile imebaki tu ni kupeel. So guys, step 4 unachukua the garlic and ginger, unaenda unaziweka kwa machine ndio zikuwe texture poa pia. So after tume grind our products, unaweza sikia tu harufu na kuna smell poa sana. Step 5 ni kupika. So you have to cook the chili for an hour and a half. Hiyo ndo siri ya Mwachaka. The main reason we have to cook ni ku make sure iko dehydrated vipoa. Unajua hatuwekangi preservatives kwa products zetu. Sasa lazima iweze kujipreserve yenyewe. So pilipili imeiva, sasa iko poa. Sasa hii inaweza kulika vile iko. Ni tamu, ina smell poa. But lazima uache icool kwanza. Hauwezi package kitu moto, itaharibika. So the next step after imepoa ni kupackage. Kama tu shughuli na package wanga. So tuna get bottle sterilized. Na lazima ikuwe sterilized. You can't take any old bottle na uweke food. So una take a sterilized bottle, unachukua hiyo chili imepoa. Just scoop it up into the bottle carefully. So right here is a packaged jar of Mwachaka. But unataka watu wa get value for their money, they get what they paid for. So lazima umake sure iko the correct weight. So kile tunafanya, tunaenda kwa machine kupima weight. So sasa hii imefika 450 grams na hiyo ndo ideal weight. Sasa hapo iko ready hiyo jar, tunaweza isell. So the next stage ni ku label hiyo package. So tuko na label zetu hapa za Mwachaka. So hii label ndo tutai peel off, just peel off the non-stick part, slap it on the jar. And voila, that's a complete jar of Mwachaka.
Mi ni Fredi, mi hustler, mi boss.